Mkuu wa wilaya ya Ngara Kanali Mathias Julius Kahabi amewakumbusha wazazi pamoja na walezi inapoelekea mwezi Januari kujiandaa kwa ajili ya kupeleka watoto wao shuleni kwa ajili ya masomo. Ameyasema hayo mapema leo hii 23 Disemba 2025 alipokuwa akizungumza na wakazi wa Ibuga katika kata ya Kabanga wilayani Ngara, huku akiongeza kwa kusisitiza kuwa kuzaa ni hiari, lakini suala huduma na kumtunza mtoto ni la lazima. Kutoka wilayani Ngara, mimi ni Ezra John wa Dar es Salaam, Tanzanite TV.
Jamani, tunaelekea huko Januari, huwa ina mambo mengi, utitiri wa issues. Sisi wazazi tunajua kuna watoto kwenda shule, tunalifahamu hilo. Kuzaa huwa ni hiari, mtoto kumtunza na kumpeleka shule ni lazima. Tunaelewana? Ndio. Hebu tuimbe wote, mtoto ni kuzaa ni hiari.
Kuzaa ni hiari.
Ah, twendeni taratibu bwana. Mtakuwa mnanifuata mimi. Mtoto kumzaa ni hiari.
Mtoto kuzaa ni hiari.
Lakini kumtunza ni lazima. Na kumpeleka shule ni lazima. Usipofanya hivyo unachukuliwa hatua za kisheria.
Usipofanya hivyo unachukuliwa hatua za kisheria.
Ibuga oye! Jamani, kilikuwa ni kiapo hichi, sio mchezo. Tunaelekea kwenye siku za kupeleka watoto shule Januari. Januari kuanzia hiyo 5, 10, 15. Hao watoto tulionao sasa wanatakiwa warudi shule, na wale wa kwanza moja wanatakiwa waende, wa awali waende, darasa la kwanza waende, form 1 waende, na madarasa mengine form 1 mpaka form 6, form 2 mpaka form 6 lazima warudi shule. Hapa tuko mchanganyiko, tupo ambao watoto wetu wanasoma shule za serikali, fine, michango ya kawaida, mama alishasema Mheshimiwa Rais ala pembeni, lakini michango ya kawaida iko pale pale, ile ya lazima. Tunaelewana? Wapo wazazi hapa ambao watoto wetu tunapeleka private schools. Uongo kweli? Kweli. Wengine wapo ndio hapa. Sasa unafikiri ada inapatikanaje? Ni kuanzia sasa hivi, tunza hicho ulicho nacho. Kwa hiyo nakuja kwenye hoja yangu, usitumie muda mwingi sana kulewa kwenye Krismasi na mwaka mpya ukasahau kuna watoto wanaenda shule, kwa sababu tutakukamata tu. Ulizaa kwa hiari, lakini kumtunza ni lazima, kumpeleka shule mtoto wako ni lazima. Usipofanya hayo, sheria zinachukua mkondo wake. Kwa hiyo ukishazaa sio mwanao tu, ni wa kwako, kwa sababu wanatumia majina yako nani na nani ubini, ni wa taifa yule, wa serikali yote. Huduma zote za msingi, zote za msingi unashare wewe na serikali, kwa sababu ni mtoto wa taifa. Tunaelewana? Hilo la pili. Jambo la tatu, jambo la tatu ndugu zangu, tumekuwa na kawaida ya kufanya mikesha yetu kuicomplicate sana. Yaani tunafurahi mpaka tunazidiwa fulani, tunakuwa kama na wazimu. Kuchoma matairi, kufurahi kwamba mwaka mpya, tafikiri mwaka mpya ndio unauona kwanza. Yawahi kuona miaka mipya iliyopita mingi. Wakati mwaka mpya ni kama ulivyouona, tunasubiri 26, 25 uliona, 20 hii, 24 uliona, na miaka mingine mingi, miaka mipya uliona. 26 sio mpya mno, ni kama ile ambayo ulishaiona miaka mingi iliyopita. Kwa hiyo tusilete mambo ambayo hayamo. La ulevi nimesema, wengine huwa mnaleo unaenda kulala kabisa, unanyoka barabarani kwenye lami. Unataka nini? Eh? Kuchoma matairi ishapigwa marufuku miaka nenda rudi. Ni marufuku. Fataki bu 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 bu, milipuko ile, baruti zile, marufuku, hairuhusiwi. Huu ni ujumbe sio wa Ibuga tu, haya maelezo yote ni ya wilaya nzima. Tunaelewana? Ibuga oye!